Yoyote.
Duniani.
Duniani.
Mimi Pastor Nyundo, lakini natakiwa niwaheshimu pia viongozi.
Amen.
Lakini mimi ni mtu wa thamani. Viongozi walio wengi wa dunia, nikizungumzia USA, Marekani, wapi nchi za nje, Ukraine, Urusi, sehemu mbalimbali, wao wanaongea na wananchi wao, wanaongea na wananchi wao, mabilioni na matilioni ya watu.
Wow.
Lakini mimi naongea na mbingu, mbingu zinashuka na zinanisikiliza. Ninazungumza na mbingu, nikishazungumza na mbingu natoa na mbingu zinatoa majibu kwa ajili yangu.
Amen.
Sikiliza, kuna utofauti kati ya kuongea mtu na mtu na kuna utofauti kati ya kuongea mtu na mbingu, na mbingu zinakusikiliza na leta majibu.
Ndio.
Sio kitu chepesi kwamba mbingu zishuke kwa ajili yako na zikusikilize. Sio kitu chepesi mbingu zije zishuke kwa ajili yako, zilete majibu kwa ajili yako. Mungu ashuke kwa ajili yako.
Amina.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nasema tena, wewe ni wa thamani mwanadamu.
Amen.
Nasema wewe uliye hapa ni wa thamani katika jina la Yesu.
Amen.
Ninasema wewe ni wa thamani katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa nini unaogopa? Kwa nini unafadhaika? Yaani wewe unafikiria mtu ambaye anaweza akasema na mbingu alafu mbingu zikamjibu ni mtu wa kawaida?
Hapana.
Ni mtu wa kawaida?
Hapana.
Hapana.
Ni rahisi kuongea na watu wakakuelewa, lakini sio kuongea na mbingu zikakusikiliza.
Amina.
Alafu mbingu zikashuka zikasema, zikaanza kusema na wewe, zikaanza kuzungumza na wewe, ukaanza kutoa mataabu na mateso ya watu, unapeleka na zinaleta majibu kwamba hiyo password yake nikaguse kichwani, hiyo password yake gusa miguuni, hapo password yake gusa kifuani. Kwa jina la Yesu anafunguliwa. Sio kitu chepesi.
Kabisa.
Sema mimi ni wa thamani.
Mimi ni wa thamani.
Sema mimi ni wa thamani.
Mimi ni wa thamani.
Sema mimi ni wa thamani.
Mimi ni wa thamani.
Mimi ni wa thamani.
Hata Yesu hawakujua ni wa thamani.
Hata Yesu hakujua kama ni wa thamani.
Hata Yusufu hawakujua ndugu zake ni wa thamani.
Hata Yusufu hakujua ndugu zake.
Ndio wakataa kumuua. Waliposhindwa kumuua wakamuuza. Wewe ndiye Yusufu wa leo katika jina la Yesu. Nasema wewe ndiye Yusufu wa leo katika jina la Yesu. Walitamani wakuwa wakutumbukiza katika mashimo, wanaenda kuibukia bungeni.
Amina.
Ibukia bungeni katika jina la Yesu. Nasema ibukia bungeni katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jioni ya leo ninasema watu hawakujui, bali watu wanakufahamu.
Amina.
Wasijidai kielele kuku kwamba wanakujua. Hawakujui watu. Watu hawakujui. Kumjua mtu ni kazi. Anayemjua mtu ni Mungu, kuanzia juu ya idadi ya nywele zake mpaka chini ya unyayo wake. Huyo mwanadamu akisema nakujua, hata kama ni mume wako, muulize swali dogo. Muulize swali dogo tu.
Dogo.
Mwambie ukinijibu swali hili wewe unanijua. Lakini usipojibu swali hili wewe unijui. Narudia, nasemaje?
Muulize swali dogo.
Muulize mume wako swali hili. Kama yeye anajidai anakujua, unamuuliza swali, ukisema akijibu swali hili, wewe mume wangu kuanzia leo utakuwa unifahamu unanijua. Lakini ukishindwa wewe utakuwa bado unanifahamu unijui. Niambie idadi ya nywele zangu ziko ngapi kichwani? Niambie idadi ya nywele zilizo kichwani mwangu ziko ngapi? Nihesabie. Mpe hata mwaka miaka 5 akuhesabie nywele ziko ngapi. Miaka mingapi?
5.
Ataweza hata kama anasema kama I love you my sweetheart, my honey, nakupenda kama chocolate. Anaweza kuhesabu?
Hawezi.
Amen.
Hawezi. Basi akubali kwamba wewe nakufahamu juu juu.
Amen.
Nasema anakufahamu juu juu.
Amen.
Anayekujua ni Mungu.
Amina.
Yeye ndiye anajua ndani yako ameweka nini, amewekeza nini ndani yako.
Amen.
Kwa nini unafadhaika? Kwa nini unajiogopa? Kwa nini unakuwa ni mtu mwenye mashaka? Ondoa mashaka, tembea kifua mbele katika jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.